Your Excellency, this Babu Owino here is also my classmate. Huyu jamaa nimesoma na yeye sheria. Yeah, nimesoma na yeye sheria. Good. So please introduce yourselves very fast so that we can be able to.
Asanteni, asanteni sana. Andũ a nyũmba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai ni mwega hingo ciothe. Asanteni sana. Si mnajua mimi ni mudhoniwa, kwa hivyo nikisimama hapa nasimama na mguu ngapi? Asante sana to our Deputy President Bwana Riggy G, Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, viongozi wote ambao wako hapa, seneta wangu ambaye pia ni Secretary General wa chama kubwa hapa nchini Edwin Sifuna, na viongozi wote ambao mko hapa. Siku ya leo niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Mejja Donk ambaye amepoteza babake. Na nataka kumwambia pole sana. The Bible says in Matthew 11:28. Your Excellency, tangu niwache pombe, siku hizi Biblia mimi niko hatari sana. Katika kitabu cha Matthew 11:28, the Bible says, the Almighty God says, "Come to me, all those who are weary and burdened, and I will give you rest." May the Almighty God give your family rest. May He give you the strength and the courage to overcome the demise of your lovely dad. And the Bible also says in the book of Genesis 3:19 that unto dust we came, and unto dust we shall return. And therefore the question is, as you are returning, because eventually we will all go back to where we came from. But the question is, we will go back as who? What did you do on earth? That is the question that you will be asked. Lastly, Bwana Riggy G, saizi unajua vizuri baba anaenda AU, anaenda kuwa AU chairperson, na baba akienda anawacha babu. Kwa hivyo Bwana Riggy G, mjichunge sana hapo 2027 tunakujia hizo viti, kwa sababu kama tutaona ushuru inaongezwa juu zaidi, mimi mwenyewe nitaleta maandamano hapa Nyeri. Watu wa Nyeri mmekubali? Bei ya kahawa ikienda juu, tutaleta maandamano hapa Nyeri. Bei ya chai ikienda juu, maandamano itakuwa hapa Nyeri, kwa sababu kazi yetu sasa kwa opposition ni kuhakikisha ya kwamba masilahi ya Wakenya wote inakuwa guided. La mwisho kabisa, huyu Mejja Donk, Bwana Riggy G, saa zile mlikuwa mnatunyorosha na tear gas, yeye ndiye umejua constituency yake na yangu ni barabara tu ndiyo imegawanya. Nilikuwa nampigia ananiambia tear gas ngapi mmeplan mnataka kutuwai nayo noma, na tena ni flavor gani na imetengenezwa wapi, ile ya China ama ya America. Otherwise, God bless you. Thank you so much.
To the family of Joseph Dereva Mwangi and all the mourners here, Your Excellency the Deputy President and the.